ODM mwache kudanganya rais. Nataka juu mimi napenda rais, nataka nimwambie ukweli. Mtu asikudanganye eti mlima, wachana na mlima uende Nyanza. Kura ambayo iko kwa mlima rais mwenyewe anajua. Hiyo ndio kura ilimweka kwa uongozi. Hii maneno ya sycophancy ya ODM, to be specific. ODM mwache kudanganya rais. Kindly please. We love president. The problem ya vijana ni watu ambao wanazunguka rais. Uliangalia mtu kama Faruk eti anaenda kupiga picha vijana wale ambao eti wanasema Ichung'wah hatutaki Ichung'wah aongee. Vijana wale ambao hawataki lead MPs is our problem. Ukiangalia hawa members of parliament wote, hawa ndio shida kubwa tuko nayo kama vijana. Sisi hatuna shida na rais, na mimi nashangaa watu wengi wanapea attention mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye alikuwa impeach, na sisi wote tunajua sheria. Mtu once uko impeach hauwezi simama kiti yeyote. Wacha hata kukua kingpin, hauwezi simama hata MCA, hata women rep. So please, kindly please youth, let us focus. Kama ni watu ambao wamezunguka rais, wabunge wote waende nyumbani. Kama ni sisi ndio tutasaidia rais kusongesha nchi mbele, sisi tusimame hizo position ya MPs, MCAs, senators and even governors. Because mi naona hii maneno ya goons nimeona kabisa na nimesikitika sana. Yaani serikali mzima ati wanajiita broad base, wana invite Calvin Gaucho ati Gaucho aende Uasin Gishu kama chief guest. Surely kwani tumepoteza mwelekeo kama taifa? Eti anaenda kuweka ati mchango ya kanisa. Gaucho anapandishwa ndege milioni 10,000 kuenda Eldoret na kurudi 20,000. Ati aenda ambie vijana 10 bila break. Itakuwaje 10 bila break? Na Ruto mnatuambia ati tusiseme Ruto must go. Kama mnakataa vijana waseme Ruto must go, pia hii tabia ya kusema 10 bila break iishe. Sisi tunataka kazi. Tunataka project, hatutaki hii ujinga ya kutuambia hapa ati sijui vijana watishiwe wasiseme Ruto must go. Ruto lazima aende. Hata hiyo 2032 lazima aende.
Ruto aende.
Ataenda, mwacha kutuambia ati tusiseme Ruto must go. Ruto must go 2032 according to me. Lakini kwa sasa vijana tusimame hizi vitu, na mimi naenda kusimama pale Cherangani constituency. Tuko pale pamoja, tusukume hii nchi mbele. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante Bwana Spika, nashukuru sana. Mambo ya Wamunyoro kujitumia goons, anajitumia goons ndio apate attention ya